Ninatumai kwamba mnaendelea salama wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Siku chache baada ya Rais William Samoei Arap Ruto kukamilisha ziara yake eneo la Western part of Kenya, ukipenda eneo la Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia na maeneo mengine pale ya Western, ndugu zetu kutoka upande wa Western part of Kenya wameweza kujitokeza wakimsomea Rais William Ruto kwamba eneo la Western hawataki uongo. Eneo la Western sio kama Mlima Kenya ambaye aliweza kudanganya 2022 wakampigia kura. Unajua hisabati ya Rais William Ruto iko hivi. Amepoteza Mlima Kenya ambayo iliweza kumpea kura zaidi ya milioni 4. Eneo la Western part of Kenya liko na kura karibu milioni 2.2. Kwa hivyo President Ruto anataka kuweza kusawasisha kura za Mlima Kenya na Western part of Kenya, alafu zingine anaomba akishikilia roho mkononi kwamba Raila Odinga aweze kushinda kiti cha African Union, ndiposa Luo Nyanza, ukipenda Luo Nyanza, waweze kumpea kura zingine, ndiposa aweze kujazia za Western part of Kenya ashinde kiti cha urais.
Tumeona ameanza kutembea tembea kule Western, ati saa hii amefikiria sasa wajinga wako Western, wajinga hawayuko tena Kikuyu. Sasa anataka kukuja kutupumbaza kule Western, ati amefanya sijui ameleta bonus, sijui amefanya nini. Mimi nataka kukuambia rais, ukishirikiana na hao wakora wawili wanajiita Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula, mimi nataka kukuambia hakuna mjinga ako Western, na sisi hatutakubali ile ukora yako ulipiga Wakikuyu uongo ati saa hii unataka kudanganya watu wa Western. My friend, president mzima anachukua helicopter, analand Busia, ana launch transformer, ati transformer kitu yenye MCA anaweza launch, ati president anaenda kulaunch. Bwana Rais, bwana wewe inafaa ulaunch vitu za mabilioni, sio vitu za shilingi 100,100. Mimi nataka kuambia watu wa Western, sisi hatutakubali mtu kuleta propaganda kule Western akisema ati niko natengeneza soko, sijui nimeweka mabilioni 50. Kule Western hakuna nafasi ya uongo tena. Nataka kuambia Rais William Ruto na wakora wake wenye ameenda huko kufanya PR, kudanganya watu wa Western. Sisi kama jamii ya Western, kitu ambayo tumengoja direction ambayo George Natembeya atatupea. Si hao wakora wameishi kwa siasa miaka 30. Hata choo ukiuliza choo ya Wetangula iko wapi kule Bungoma hawezi kukwambia. Ukiuliza we Musalia Mudavadi, hata soko ya kumuita Musalia Mudavadi iko wapi? Hakuna. Ati saa hii wameleta mkora aanze kutupigia kipindi kule Western.
Huyo mkaka mwenye anazungumza ni kutoka eneo la Western part of Kenya, na ameweza kumwambia Rais William Ruto ukweli, na hiyo ndio ground, ama hivyo ndivyo jinsi ambavyo ground inasema. Hawamtaki Rais Ruto. Rais alienda pale akanunua pesa. By the way, let me tell you ladies and gentlemen, ukiona penye inafika mpaka wanasiasa wanaamua kuwalipa wananchi hela ndiposa waweze kufika kwenye mikutano yao, jua wazi kwamba mambo yameharibika. Wananchi hawataki kusikiliza huyo mwanasiasa. Hata wanasiasa wenyewe wamekwisha gundua kwamba hawatakwi, hawatakikani, and that is the reason as to why wanaamua kutumia pesa kuweza kuwahonga wananchi wafike kwenye mikutano yao. Aha. Ninaomba wananchi wangekuwa kama wana Mlima Kenya pamoja na Wakisii, kwa sababu nikizungumza Kisii nikiwa nimeweza kuijumlisha na Mlima Kenya, mnakumbuka kile ambacho kiliweza kutendeka mnamo tarehe 31 Disemba mwezi uliopita mwaka 2024, kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuondoka jijini Nairobi Akaenda kuvukia mwaka upande wa Kisii. Alipoweza kufika Kisii karibu na Mashauri, wananchi walikataa pale kwenda kumsalimia. Alikuwa anazungumza na magari, ishara kwamba wananchi waliweza kususa kwenda kumsikiliza. Eneo la Mlima Kenya limekuwa telezi mpaka rais hawezi akakanyaga pale. Sasa amepeleka ahadi za uongo kuambia sijui atafufua sekta ya miwa, sijui atawajengea barabara upande wa western part of Kenya, alafu anaenda kufungua kitu ambacho kinaitwa transformer. Of all the people, yani transformer ni kitu ambacho rais angewaachia hata MCA aweze kufungua. MCA can launch the transformer on behalf of the president, but sasa bana rais anatoka Nairobi anakuja kufungua transformer. Sasa hiyo ni ishara gani? Inaleta show gani? Because wametumia pesa nyingi sana zenye zimeweza kushinda hata hiyo pesa ambazo ziliweza kutumika kununua transformer. Just imagine kuweka ndege mafuta, security ya president, magari ambayo wanasiasa ambao waliweza kuandamana na Rais Ruto wanatembelea nayo yanakunywa mafuta, sio maji yanakunywa. Ha? Zile ambazo waliweza kutumia kuwaonga wananchi kwenda kukusanyika pale ambapo alikuwa anafungua transformer. Ni pesa nyingi ambazo zimeweza kuzidi hata zile ambazo waliweza kufungua transformer. Yaani imeweza kufika kipindi ambacho Mheshimiwa Ruto akiona tu ka project kadogo hivi kakifunguliwa, anataka kale ka project ndiposa aenda apate nafasi ya kuzungumza na wananchi, kwa sababu ground imeweza kumkataa. Why do you think ground moso ya western part of Kenya na ya Wakenya imeweza kumkataa Rais Ruto? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. I'm just drawing my illustrations from that clip ambayo nimeweza kukuchezea. Why do you think wananchi wameweza kumkataa Rais Ruto na wananchi wameweza kumgundua Rais Ruto? Number one, it is because of misplaced priorities. Misplaced priorities. Yani, just imagine rais anatoka Nairobi na ndege ya kijeshi na ndege ambazo zimeweza kumfuata ni zimekunywa mafuta, security vile vile, anaenda kufungua kitu ambacho kinaitwa transformer. Hatujakataa wananchi wanahitaji nguvu za umeme, lakini rais anaenda kufungua transformer kipindi ambapo hakuna kazi, kipindi ambapo ushuru ni mwingi, kipindi ambapo wapenzi watazamaji, security si nzuri. Huh? Those are misplaced priorities. Badala uweza kupeana kazi, umeenda kufungua transformer. Hatujasema eti kwamba transformer ni mbaya, but that is a misplaced priority. Wananchi wana expect kwamba kipindi rais amekuja mara ya kwanza, ama kitu cha kwanza ambacho rais atakuzungumzia ni kazi. Namba 2, kitu ambacho rais atazungumzia ni uchumi. Namba 3, kitu ambacho rais atazungumzia ni kuweza kuwapea wananchi kazi, kupunguza ushuru pamoja na mambo mengine, angalau kuweza kuwapea wananchi hope, tumaini. Lakini sasa kipindi mtu anakuja bana, badala ya kuweza kuwapea wananchi tumaini, anawapea wananchi mateso, anawaacha wananchi wakiendelea kuulizana maswali. Mliona akipeana ahadi eti kwamba amepeana bonasi ya sukari miwa upande wa western part of Kenya. By the way, wale watu wa western part of Kenya, kama mnanitazama, hebu niambie kama mmeweza kupokea bonasi. Alichukua sijui 150 million. Ukidivide hizo pesa, hiyo bonus ambayo alikuwa anapeana, maybe mwenye aliweza kuchukua miwa yake atapewa almost 117 shillings. If you subdivide that 150 million ambayo aliweza kupeleka pale, wananchi wangepewa almost 112 or 117 shillings, Kenyan shillings. So because of misplaced priorities, wananchi hawataki kusikia stories zake. Number three, number two, it is because of fake promises and unfulfilled campaign promises. The same way aliweza kusimama upande wa Mlima Kenya akiwaambia kwamba ataunda barabara, is the same way rais aliweza kusimama upande wa western part of Kenya akiwaambia atawaundia barabara. Lakini badala ya kuweza kuwachukulia barabara, ameenda kufungua transformer. So hajaweza kupeleka barabara ambayo aliweza kuwaambia.
Na hiyo transformer utaweza kuta kwamba ni MCA aliweza kupeleka pale. William Ruto akaambia MCA wacha aende launch hiyo transformer. Kazi aliweza kuambiana kipindi cha kampeni hajaweza kufulfill. Hata juzi 2023 kipindi ambapo rais yuko mamlakani, alisimama mbele ya wananchi upande wa Nakuru, mahala ambapo alikuwa ameita akina mama, alikuwa amelipa akina mama waweza kumshangilia na kusema kwamba atapunguza mtungi wa gasi. Si unajua mtungi wa gasi huu ambao tunanunua kabla hajaweza kujaza gasi ndani. Alisimama na kusema kwamba atapunguza bei ya mtungi wa gasi mpaka shilingi 300. Wewe Mkenya mwenye umeenda sokoni, umenunua mtungi wa gasi na shilingi 300. Na alizungumza maneno haya 2023 and this is 2025. Alafu sasa tukisema William Ruto sioni kama atapewa kura, wananchi wamemkataa na urongo, wengine wanasema kwamba ninaeneza porojo.
Na ndio tumesema kuanzia mwezi wa 6 nitafanya mambo kadhaa. Number 1, nimesema tunaondoa ushuru kwa mambo ya gas. Ile 8%. Ile 8% ambayo serikali inachukua kama ushuru kwa mambo ya gas tutaondoa, ndio tupunguze gharama ya gas, wananchi wengi waweze kununua gas. Jambo la pili, leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2000, shilingi 2800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Kitu kingine ambacho kimeweza kufanya wana Western part of Kenya kuweza kusema kwamba hawataki uongo, it is because of early campaigns. Early campaigns. Wanaenda kupiga siasa, alafu wanawadanganya wananchi kwamba ni maendeleo wameendea pale. Maendeleo gani yakienda kufungua transformer? Ili hali ni siasa, wanasema eti oh, sasa tuungane wawili watatu hivi 2027 tufanye hivi na hivi na hivi. Wanasiasa wengine kama vile Dan Wanyama, mbunge wa Webuye, akisema eti kwamba watalitenga eneo la Mlima Kenya. So because of early campaigns, wananchi wameweza kusema kwamba wao hawataki uongo. Na wananchi tayari wamekwisha gundua kwamba William Ruto alidanganya eneo la Mlima Kenya, akalitumia, sasa hivi ameweza kuliacha. Amekimbilia sasa kuunda urafiki na Western, kisha awatumie na wao 2027 maybe akipita awaache tena. So wananchi wamemgundua mapema, wamemsoma mapema. And that is the reason as to why mwanakaka huyu aliweza kusema kwamba hawataki uongo upande wa Western part of Kenya. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. See you in the next video. Asanteni sana.